Bwana, ni wakati mwingine ambapo tunazidi kupokea taarifa nyingi kuhusiana na mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja aliyezaliwa tarehe 2 ya Julai ya mwaka 1980. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba historia au dating history ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo inaweza kufanana na ya mtu mzima Aubrey Drake Graham, wengi tukimfahamu kama Drake, rapa ambaye ana mafanikio makubwa nchini Marekani, ambaye alizaliwa Oktoba 24 ya mwaka 1986. Ni mmoja kati ya rapa ambaye ameweza kudate na wasichana wengi, lakini kikubwa amebahatika kupata mtoto ambaye anafahamika kama Adonis Graham na mwanamke mmoja tu. Kwa hiyo listi ya wanawake wote ambao ameweza kudate nao ilikuwa hapo, kuna on and off na wadada ambao walikuwa wakidate nao mtu mzima Drake Drizzy. Drake pia alishawahi kutajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Robyn Rihanna Fenty, wengi tukimfahamu kama Rihanna ambaye amezaliwa Barbados kuanzia mwaka 2009 na mwaka 2010, lakini pia miaka ya hivi karibuni kama 2016 pia waliweza kutajwa. Lakini pia mwanadada Nicki Minaj ni mmoja kati ya watu ambao alishatajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Drake tokea mwaka 2010. Mtu mzima J-Lo pia Jennifer Lopez alishawahi kutajwa kuwa kwa mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Drake toka mwaka 2016. Lakini Tyra Banks ni mmoja kati ya watu ambao walishawahi kudate na mtu mzima Drake. Lakini kuna Bella Hadid, kuna mtu mzima Blac Chyna ambaye amedate na mastaa wengi. Blac Chyna ameweza kudate na mdogo wake Kim Kardashian na akazaa naye mtoto, lakini pia amedate na mtu mzima Tyga na akapata naye mtoto ambaye anafahamika kama King Kylo. Kwa hiyo ni wadada ambao wanadaiwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Drake, lakini ambaye amepata naye mtoto ni mwanamke mmoja. Sasa ukianza kutrace back kwenye historia ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar toka alivyojiunga na record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Unaweza kuona the ambavyo alianza kudate na mwanadada Wolper Stylish, lakini baadaye mwanadada akawa ame move on. Lakini pia Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao alishawahi kutajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Huda Njoroge all the way from 254 Kenya, na ni kipindi hicho ambacho yeye bado yuko chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tukipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipatiwa na wazazi. Na baadaye hivi Harmonize tukamwona yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Sarah Michelet all the way from Italy. Ni mmoja kati ya wadada ambao walikuwa wanamkea Harmonize, lakini when it comes kwenye swala la mpunga pia walikuwa ni wadada ambao wanamwagia Harmonize mpunga mpaka wakawa wamemfanya Harmonize apate kiburi cha kuweza kununua au kuweza kumiliki Zoom Production kipindi hicho ambayo this time around inaitwa Zoom Extra, moja kati ya kampuni ya kurekodi videos ya pale Wasafi, ambayo baadaye hivi Diamond Platnumz baada ya Harmonize kuondoka, Diamond Platnumz aliweza kuitaifisha. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Jeshi ni mmoja kati ya watu ambao wana historia ndefu ya kudate. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baada ya Harmonize pia kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Sarah Michelet, aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Kajala Frida Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, wengi wakimfahamu kama Mama Paula. Ni moja kati ya couple ambayo ilikuwa ni moja kati ya couple moja strong kuwahi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana na the way ambavyo walikuwa wana show love na vitu fulani kaa hizo. Baada ya hapo Harmonize akawa amefall in love pia na mtu mzima Brianna all the way from Australia, moja kati ya wadada ambao wana asili ya kizungu pia. Ni moja kati ya penzi ambalo liliweza kuingia na mbwembwe hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na kila mmoja akajua kwamba lazima Harmonize ataweza kusustain ndani ya penzi hili, kutokana kwamba ni penzi ambalo lilikuja na bashasha na Harmonize akamblock kila mtu kwenye mtandao wa Instagram, yani kwa maana ya watu ambao wanawafollow, na akawa anamfollow mwanamke wa maisha yake, si mwingine mtu mzima Brianna. Lakini baadaye kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize pia ameweza kuachana na mwanadada Brianna kwa kudai kwamba Brianna anamtaka Harmonize akaishi nchini kwao, si sehemu nyingine, Ni sehemu ambayo inafahamika kama Australia, na Harmonize anasema hayuko tayari kwenda kuishi kule. Sasa tunajua Harmonize na Kajala penzi lao lilikuwa shata shata. This time around Harmonize anapambana kuweza kulirudisha penzi lake pamoja na Mama Paula, Mama P. Tunamzungumzia mtu mzima Kajala, mmoja kati ya watu ambao wanaoshawishi as I told you before, mmoja kati ya watu ambao wana wafuatiliaji wengi katika mitandao ya kijamii, mmoja kati ya watu ambao wanategemewa sana ndani ya kiwanda cha Bongo Movie kuweza kuifikisha Bongo Movie kule ambako inastahili kufika. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo vinazidi kutrend this time around kuhusiana na mtu mzima Tembo Jeshi, na mashabiki wengi wanazidi kufurahi the way ambavyo Harmonize pamoja na Kajala wamekuwa kama ni watu ambao wanaendana. Kwanza kitu cha kwanza wote ni watu wa gym gym, lakini licha kwamba watu wa gym gym ni watu ambao kama wanaendana chemistry zao, wana nyota kali, lakini ukiachana na nyota kali pia urefu wao ni kama unalingana hivi. Ni watu ambao inaonekana wameshibana, na tunakumbuka the way ambavyo Harmonize siku ambayo alikuwa ana release album yake ambayo ilikuwa na ujazo wa nyimbo 20, si album nyingine, ni album bora kabisa, ikiwa ni album ya pili kutoka kwenye mikono ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama High School, ambayo alirelease siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 10 na mosi, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2021, ambapo alikuwa katika tour yake ya kimuziki ambayo ilifahamika kama Harmonize World Tour, moja kati ya tour ambayo ilianza siku ya tarehe 4 ya Septemba ya mwaka 2021, yeye pamoja na meneja wake si mwingine mtu mzima Mjerumani 255, lakini pia kaambatana na Jablant ambaye ni mpiga picha wake, kaambatana na mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra TZ ambaye amezaliwa mwaka 1998. Wakaenda kufanya show nchini Marekani ambapo walibahatika kufanya show zao nchini Marekani kwenye maeneo kama Arizona, Phoenix Arizona, walifanya show kama Los Angeles, Las Vegas, lakini Boise pia na maeneo tofauti tofauti. Harmonize alibahatika kwenda na kuweza kufanya show yake. Sasa kipindi ambacho ana release albamu hii akiwa kwenye tour yake ya kimuziki, aliwahi kusema kwamba moja kati ya girlfriend ambaye alikuwa anamuelewa sana, akasema Kajala used to know me better. Yani Kajala alikuwa anamuelewa vizuri na anajua namna ya kumwendo na kumkea mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Tunategemea kwamba hili penzi huenda litarudi muda si mrefu, kutokana na kwamba Kajala yeye mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao alionekana kwamba ame fall in love na mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa Konde Boy, Konde Music Worldwide. I got no more Baraka and said say thank you. Kama utakuwa na maoni yako utandropshia kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni pia utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tulishajiunga na familia yetu ya media na lema infotainment yote makali ambao unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Well, you got to know, I got no more Baraka and said thank you. Mimi na sign out. Boom shakara.